Athari zinazopatikana kwa mtu ambaye ana uraibu, yuko addicted na kutizama picha za ngono, kwanza kuathiri uwezo wake wa kufanya kitendo cha ndoa, na hasa kwa mwanaume. Na utafiti unaonyesha kwa takwimu kabisa kwamba wateja wakubwa wa hizi picha chafu, manake pornography ina maana ya picha chafu, wateja wakubwa wa picha chafu hizi ni wanaume kuliko wanawake. Asilimia kubwa ya ambao wanataraddad katika vyombo vyao ili watizame picha hizi na hatimaye mara nyingine kuwa ni waraibu, asilimia kubwa ni wanawake, wanaume kuliko kuwa ni wanawake. Kwa hivyo hilo ni moja. La pili tukasema huua na kupoteza hisia za kijinsia, yaani hufikia mahala mtu akawa hana ladha hata pale anapoona yale maungo ambayo Mungu ameamrisha yafunikwe, hata yanapofunuliwa ye huwa haathiriki chochote, na yamefunikwa na Mungu ili yale maeneo yatakapofunuliwa yasiwe ni ya kawaida kwa mtu, yawe na athar, na ile athar ina ladha yake, hasa inapokuwa mtu anatizama kwa mwanamke ambaye ni halali kwake, kuna ladha yake. Ili kuhifadhi ile ladha, ile pleasure iendelee kuwepo, furaha, basi Mwenyezi Mungu ameamrisha yafunikwe maeneo hayo na yafunuliwe wakati ambapo kuna haja ya kufunuliwa katika maeneo ambayo na mtu ambaye ni halali, ile raha iendelee kuwepo. Sasa hisia zinakufa za mtu aliozoea kutizama kwa sababu ameona mpaka akaona. Sasa Mungu analinda hilo,